Nende nenimbe mwenye na wanangu we.
Asante, naitwa Tupokigwe Wambibi, ni meneja uendeshaji miradi kutoka shirika la Room to Read. Kama shirika tunafurahia sana kujumuika na halmashauri ya jiji la Tanga pamoja na wanawake wote duniani kuadhimisha siku hii ya leo ya mwanamke duniani, ikiwa ni moja ya siku ya kutambua uwepo na uwezo wa mwanamke kwenye jamii. Ni kitu ambacho tunakifurahia. Sisi kama shirika, kama Room to Read, tumeshiriki katika maadhimisho haya kwa kusherehekea na kuiadhimisha kauli mbiu ambayo inasema, kauli mbiu ya mwaka huu inasema wekeza kwa wanawake kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kama shirika tumeweka uwekezaji wetu kwa wasichana ambao tunaamini ni wanawake wajao, na tumewekeza hasa katika sekta ya elimu. Tunatoa elimu kwa mabinti mashuleni kwa kushirikiana na ofisi ya elimu na ofisi ya ustawi wa jamii ya jiji kwa Tanga City, lakini pia kwa Tanga kama mkoa tuko kwenye halmashauri 4 kwa sasa na tumefikia shule zipatazo 25. Kwa watoto wanawake ama wasichana ambao tumewafikia, tumefikia wasichana wapatao 4,000. Na lengo kubwa ikiwa ni kujenga huyu binti ama huyu msichana ili aje kuwa mwanamke anayejitambua baadaye. Ni moja ya uwekezaji ambao tumechagua kuwekeza kwa mfumo huo. Na tunamsaidia huyu mtoto kumjengea stadi za maisha. Tunamfundisha stadi za maisha akiwa shuleni, na tuna stadi kuu 5 ambazo tunamfundisha huyu mtoto akiwa shuleni. Tunamfundisha ushirikiano, tunamfundisha kufikiri kwa makini, tunamfundisha uongozi, tunamfundisha ustahimilivu, na pia vile vile tunamfundisha namna ya utunzaji wa fedha. Kwa hiyo tunaamini kuna wanawake wengi ambao sasa hivi wamekuwa wanawake, lakini bado kuna changamoto kubwa sana katika eneo zima la wanawake na utunzaji wa fedha. Na hii ni kwa sababu tunaamini labda walikosa stadi za msingi tangu wakiwa mabinti ama wakiwa wasichana. Kwa sisi kama shirika, sisi kama Room to Read, tumeona ni vyema kuwekeza kwa msichana tangu akiwa binti ili anapokuwa awe basi anakuwa na hizo stadi zikiwa ndani yake, aendelee kuziishi hizo stadi. Lakini pia tunafanya kazi na jamii inazozunguka maeneo ambayo tupo tunakotekeleza mradi. Tunakuwa na vikao vya wazazi, tunakuwa na warsha mbalimbali za wazazi. Tumeona wazazi wakishiriki katika warsha, japo mwitikio bado haujawa mkubwa sana kwa wazazi. Tumekuwa tuna hiyo changamoto ya wazazi kutokushiriki kikamilifu. Tunatamani wazazi wengi washiriki zaidi, tukiamini kwamba uwekezaji kwa mwanamke ama namna tumechagua sisi ya kuwekeza kwa msichana ni namna nzuri, na tunaamini jamii na wanawake wengine kwenye jamii watuunge mkono, hasa wamama, kufuatilia maendeleo ya mabinti zao manyumbani, kufuatilia kile ambacho wanajifunza shuleni na kutekeleza. Lakini pia tumekuwa tukiwakumbusha hawa wazazi kupitia jumbe tofauti. Tumekuwa tukiwatumia jumbe wazazi kama eneo mojawapo la kufanya kazi na jamii. Tunatuma jumbe kila wiki kwa wazazi kuwasisitiza na kuwakumbusha kufuatilia maendeleo ya hawa wasichana ama hawa mabinti, ili basi kile ambacho tunakitengeneza, tunakiwekeza sasa hivi kisipotee bure wanapotoka tu mashuleni, bali kiendelee kukaa ndani yao na hata wanapokuwa nyumbani waendelee kukiishi kile ambacho tumekuwa tukiwafundisha mashuleni. Ndiyo, inatuelekeza kuwekeza kwa mwanamke, na tuwekeze ili iweje? Tuwekeze ili tutarajie kupata maendeleo katika taifa, lakini pia na kwa ustawi wa jamii. Nadhani ni mashahidi kwamba wanawake wana chachu kubwa sana katika maendeleo. Kwa hiyo namna tutaendelea kuwekeza kwa wanawake, uwezekano wa kuwa na maendeleo makubwa zaidi na maendeleo endelevu kwa mwanamke, kwa taifa ni mkubwa, lakini pia kwa ustawi wa jamii. Tukiangalia kwenye jamii, mwanamke ana nafasi kubwa sana. Mwanamke ni mama, mwanamke ni mwalimu by nature, yani yetu amezaliwa hivyo akiwa mwalimu. Mwanamke ni kiongozi kwa asili, hata kama hana nafasi ya uongozi serikalini ama sehemu yoyote, yeye kama mwanamke ana hiyo nguvu ya uongozi. Kwa hiyo kama mwanamke atasimama vizuri kuongoza familia, atasimama vizuri kuelimisha familia, tukiwekeza kwa huyu mwanamke akifahamu stadi zote ambazo zinampasa yeye kuwa mwanamke imara, mwanamke jasiri, tunaamini tutapata kile ambacho tunakitazamia.
Kupitia kauli mbiu yetu hii ya mwaka 2024, kupitia tunachokifanya mashuleni kuwekeza kwa mabinti, tunatarajia miaka ijayo basi tutaona matunda ya hii kauli mbiu tunayoijadili leo, kwa sababu tunaamini hiki tunachokifanya ni uwekezaji hasa katika nyanja ya elimu. Tie moyo wanawake wasirudi nyuma. Niwatie moyo pia ni wa encourage kwamba uongozi, mwanamke ni kiongozi by nature. Yaani mwanamke ni kiongozi kwa kuzaliwa tu, tayari yeye ni kiongozi. Basi tutumie nafasi hiyo kuonyesha uongozi wetu kwenye jamii ambazo tunaishi, kwa sababu kama tuna hiyo karama tayari ya uongozi, ni jukumu letu sisi sasa kama wanawake kupiga hatua. Tuchukue hatua ya kile ambacho tayari kimo ndani yetu ili kiweze kuonekana. Kwa hiyo niendelee kuwashauri wanawake, mwanamke anayeona anajiweza zaidi asimame, asogee mbele, jamii imuone, impigie kura.